Mzava, Mheshimiwa Bilakwate, Mheshimiwa Makilagi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia uzima, aliyenipa uwezo na mimi kuwepo bungeni leo na kuweza kuchangia bajeti ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji na naibu wake. Wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri ni msikivu sana, tunampongeza sana, anafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Lakini pia tumpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Lakini kwenye wizara hii sio kwa waziri na katibu peke yake, hata wataalamu wao wale watu wa idara ya maji vijijini, mkurugenzi na msaidizi wake wanafanya kazi nzuri, wanatoa ushirikiano wa kutosha. Mimi huwa nawasumbua wakati mwingine mpaka usiku nikiwa na changamoto za maji kule kwetu Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niishukuru sana serikali. Kwa muda mrefu watu wa Korogwe tumekuwa tukihangaika na vibali vya mradi wa Vuga Mlembule na mradi wa Lusanga, lakini mwezi wa pili hatimaye tumepata vibali vile na miradi ile tayari taratibu zimeanza manunuzi kwa ajili ya wakandarasi kuendelea na kazi zile. Tumesubiri kwa muda mrefu, kwa tunaishukuru sana na kuipongeza sana serikali. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa ile kazi ya ujenzi wa tenki pale Mombo. Tulikuwa na changamoto ya mtambo kwa ajili ya kutibu maji, tumeshamaliza michoro, imeshaletwa wizarani, tunaomba mtusaidie ile kazi ifanyike kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana dada yangu Mheshimiwa Mboni alizungumza kwa uchungu sana kuhusu kero ya maji kule Handeni. Na ni kweli Handeni kuna shida kubwa sana ya maji. Na miongoni mwa njia za kutatua kero ya maji Handeni ni mradi ule wa HTM. Na wizara ilishafanya mpaka usanifu wa kupanua na kuboresha ule mradi. Sasa ukienda kule Korogwe kuna kata inaitwa kata ya Mswaha. Ina vijiji vitano. Kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Tabora. Ndipo kwenye chanzo cha maji cha mradi huu wa HTM. Na kuna vijiji vingine vinne, kijiji cha Mswaha Darajani, Mswaha Majengo, kijiji cha Mafuleta na kijiji cha Maurui Rutuba. Vijiji hivi vilifanyiwa usanifu pia kwamba vitafaidika na mradi huu wa uboreshaji na upanuzi wa mradi wa HTM. Ni muda mrefu wananchi wale wanasubiri. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana kazi ifanyike, na itakapofanyika msiwasahau watu wa Korogwe kwenye vijiji hivyo, maana kata hiyo ndiyo kilipo chanzo cha maji cha HTM. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kule Korogwe kuna eneo linaitwa Bungu. Tuliwahi kuwa na mradi wa maji, tulipata ufadhili wa watu wa World Vision. Tukawa na mradi wa shilingi milioni 969. Na ule mradi ulikamilika, unanufaisha vijiji vitano. Lakini maji yale ni mengi, yana uwezo wa kunufaisha vijiji vingine vitatu, kijiji cha Mlungui, kijiji cha Kwemshai na kijiji cha Ngulu. Tunaiomba sana wizara, tuko kwenye maandalizi ya mwisho ya kuleta maombi kwenu ili mtusaidie tuweze kupata fedha za kusambaza na kupeleka maji kwenye maeneo hayo ambayo nimeyataja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe. Mradi huu umesemwa muda mrefu, ni mradi muhimu sana, unanufaisha wilaya za Same, wilaya ya Mwanga na wilaya ya Korogwe. Nimeona kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri kwenye mwaka wa fedha unaokuja tunasema tumetenga bilioni 29. Sijaona kama ndio tunakwenda kukamilisha ule mradi au bado tutaendelea kusubiri kwa miaka mingine na awamu nyingine zijazo. Sasa shida ambayo tunaipata watu wa Korogwe ambao na sisi tumesubiri kwa muda mrefu mradi huu, sisi ndio tuko mwishoni. Tuna vijiji vitano kwenye kata ya Mkomazi, kijiji cha Manga Mikocheni, kijiji cha Manga Mtindiro, kijiji cha Mkomazi, kijiji cha Bwiko na kijiji cha Nanyogie. Vinanufaika na mradi huu. Na sisi ndio tuko mwishoni na tunaambiwa kuna bilioni 29. Je, mradi huu unakwenda kukamilika? Maana sisi watu wa Korogwe ambao ndio tuko mwishoni tunanufaika na mradi huu ukiwa umekamilika. Naomba Mheshimiwa Waziri ukumbuke kwamba tumeusubiri kwa muda mrefu na changamoto ya maji kwenye vijiji hivyo ni kubwa sana. Tunakuomba sana utakapokuja kufanya majumuisho utuambie, maana mwanzoni pia kwenye vikao vya maandalizi na utekelezaji wa mradi huu watu wa Korogwe tulikuwa tunahusishwa, lakini baadaye kumekuwa na kama sintofahamu hivyo, hatujui hata kinachoendelea ni nini. Utakapokuja utuambie ni kweli bado watu wa Korogwe ni wanufaika kwenye mradi huu, na kama ndivyo matumaini yetu yawe lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepeleka wizarani taarifa ya usanifu wa mradi wa maji wa kijiji cha Mgwashi na kwa Kibomi tangu mwezi wa tatu. Hatujapata taarifa yoyote kwamba tutapata lini kibali. Nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri, Najua watu wako ni wasikivu kule wizarani, tusaidie tuweze kupata kibali ili mradi huu angalau ukaanze kutekelezwa kwenye maeneo ya Mgwashi na kwa Kibomi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hizi fedha za PBR. Sisi ni miongoni mwa tulikuwa tunatumaini kwamba tutanufaika na fedha hizi, lakini kwa mwaka huu wa fedha tuliokuwa nao mpaka sasa hatujapata hizi fedha. Na sisi tulikuwa tumelenga kwenda kutatua changamoto za maji kwenye baadhi ya maeneo ndani ya jimbo letu kwa kwenda kufanya ukarabati mdogo wa vyanzo vya maji. Tulikuwa tunategemea kupata fedha hizi kwa ajili ya ukarabati vyanzo vya maji kule Magoma. Tulikuwa tunategemea kupata kwa ajili ya kwenda ukarabati chanzo cha maji kule Mazinde. Tulikuwa tunategemea kwenda ukarabati chanzo cha maji Kerenge na baadhi ya vijiji vya kata ya Mashewa. Lakini mpaka leo hatujapata hizi fedha. Nimejaribu kuuliza wizarani, sijapata majibu ambayo yamekaa vizuri. Naomba sana Mheshimiwa Waziri utusaidie tupate hizi fedha, twende tukatekeleze hayo mambo kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ulikuja Korogwe, tulikuomba fedha kwa ajili ya kupeleka maji kwenye eneo tunalojenga hospitali ya wilaya, na tunashukuru kwamba ulikubali na tuliandika ikaja wizarani, baadaye mkaturudishia tulete mchanganuo, tukaandaa tukaleta mchanganuo wizarani na ukatuahidi kutupa shilingi milioni 95. Sasa kwa bahati mbaya sana maji tulikuwa tunataka kuyatumia pale chanzo chake kwa ni maji ya kisima, lakini tumegundua chanzo kikubwa na kizuri cha maji ambacho itakuwa na maji ya mtiririko kwa ajili ya hospitali, lakini pia kwa ajili ya vijiji vya maeneo ya Makuyuni na maeneo ya Kwasunga Mpirani. Kama utaridhia Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba ulikubali na ukaahidi kutoa milioni 95, na kuomba sana kwa unyenyekevu, najua wewe ni msikivu, wewe ni muungwana sana, hebu ukubali tukuletea marekebisho ili badala ya kutumia chanzo kile cha kisima tutumie chanzo hiki kingine cha maji ya mtiririko na vijiji vingine vya karibu na maeneo yanayojengwa hospitali na vyenyewe viweze kunufaika na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu bunge limeanza la bajeti, tangu bajeti ya kwanza mimi nilikuwa nikitaka kuchangia naenda uhamishoni, lakini leo sijaenda uhamishoni, nachangia nikiwa kwenye kiti hiki, kwa sababu maji ni jambo muhimu. Ndio maana hata humu unaona kumetulia. Ukisoma vizuri hata kitabu hivi vitabu vya hotuba vya rangi hii, nadhani mnanielewa nikisema vya rangi hii. Kwa mara ya kwanza nimeona hotuba ambayo imegusa vitu tofauti na nyingine. Ukuta wizara tatu, wizara nne, hotuba ni hiyo hiyo, lakini leo nimeona hotuba nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tumesema hapa na nimesema Mheshimiwa Waziri, kila mahali nasema tunaomba, tunaomba, tunaomba. Niliposoma hotuba yako kwenye kitabu hichi ukurasa wa 106, changamoto ya kwanza unaionyesha ni ukosefu wa fedha. Kwa pamoja na maombi yote haya ambayo tunayaweka, kama hatuna fedha bado changamoto ni kubwa na miradi itakuwa na shida kwenye kutekeleza. Yamekuwepo mawazo humu kwamba iongezwe shilingi 50 na wengine wamesema kwenye mafuta, lakini pia ipo hofu kwamba inaweza ikasababisha mfumuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nishauri kuwa nalo la kufika upatikanaji wa maji mwaka 2020 na asilimia tuliyokuwa nayo sasa, bila kuwa na mkakati madhubuti wa kupata fedha kwa ajili ya miradi ya maji, tutapata shida kwenda kufikia lengo letu. Lakini mimi niombe tukishauri serikali, wametusikia waheshimiwa wabunge, hebu fanyeni kazi ushauri wa wabunge uliotolewa. Mimi ungeniambia kwenye mafuta kuna kuwa na mfumuko wa bei, nikisema bado yako maeneo mengine, kuna maeneo kwenye mawasiliano, kuna watumiaji wengi, tunaweza kuangalia namna ya kuongeza huko ili tupate fedha kwa ajili ya kuweza kusaidia kugharamia miradi ya maji.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yake yote.
Taarifa.
Hotuba yangu kwa ujumla imelenga kwenye maombi. Naomba sana maombi yangu muyapokee, naomba muyafanyie kazi, naomba muwasaidie watu wa Korogwe ili tuondokane na changamoto hii ya maji. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja kwa 100%.
Asante.